Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya makutano. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Jioni ya siku nyingine tena Mungu wetu ametupa nafasi na neema ya kuwepo kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kusudi lake Mungu mwenyewe. Nami nikualike kwa dakika hizi chache ambazo Mungu ametupa ili tuweze kulitafakari neno lake. Dakika chache hizi ambazo Mungu ametupa tuweze kulitafakari neno la Mungu na kujifunza habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe tulio nao una kichwa kinachosema Yesu ni mponyaji wa magonjwa yote. Yesu ni mponyaji wa magonjwa yote. Yesu ni mponyaji wa magonjwa yote. Andiko letu la msingi ni Zaburi ya 103 na ule mstari wa 3. Zaburi ya 103 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Tukianza na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, ili tupate vizuri picha. E nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, autia taji na fadhili, autia taji ya fadhili na rehema. Mstari wa 5, aushibisha mema uzee wako, na ujana wako ukarejezwa kama tai, na ujana wako ukarejezwa kama tai. Tunachojifunza na kuangalia ni kwa habari ya uponyaji ambao Yesu anauachilia kwenye maisha ya watu dhidi ya magonjwa. Na Biblia inasema katika Zaburi hii ya 103 mstari wa 3 kama kiini chetu, ya kwamba akuponya magonjwa yako yote. Maana yake kwamba katika Kristo Yesu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye anaponya na kuondoa magonjwa yote. Jana tuliangalia tulipokuwa tunaweka msingi ya kwamba moja ya kitu kinachotesa maisha ya watu walio wengi ni pamoja na magonjwa. Kwa namna moja ama nyingine, magonjwa yameharibu maisha ya watu wengi. Magonjwa yameharibu uchumi wa watu wengi. Kwa namna moja ama nyingine, magonjwa yametesa na yamekwamisha mipango ya watu wengi. Kwa namna moja ama nyingine, magonjwa yameharibu mahusiano ya watu wengi. Mtu mmoja na mwenzake, mahusiano yameharibika, lakini sababu ni magonjwa. Kwa hiyo moja ya kitu kinachotesa maisha ya watu wengi ni pamoja na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema ya kwamba Bwana ndiye mponyaji wa magonjwa yote. Nakumbuka jambo hili jana tuliliangalia.
Kwamba kabla haujauona ugonjwa katika damu na nyama, elewa kwamba ugonjwa wowote unaanza katika roho. Kwa hiyo magonjwa yaliyo mengi yanayotesa maisha ya watu wengi, chanzo chake yanakotoka ni katika ulimwengu wa roho, lakini yanaharibu maisha ya watu katika damu na nyama. Na nikasema neno hili ambalo nataka nirudie tena kwa haraka ili mtu mmoja asikie ya kwamba usidharau maombi, usikatae kuombewa, kwa sababu kuna mfalme katika Biblia kwa kudharau na kukataa maombi alikufa. Yako magonjwa ambayo yanaua watu leo, si kwa sababu yalitakiwa kuwaua, yanaua kwa sababu wamemkataa Mungu ndani ya mioyo yao, wamekataa maombi ndani ya mioyo yao, wametafuta msaada kwenye madhabahu za miungu mingine, wametafuta msaada kwenye madhabahu za nguvu za giza. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema mfalme akaambiwa, hakika utakufa wala hautashuka kwenye kitanda chako. Na mimi nakwambia jioni ya leo kwa neno la Bwana, mahali ulipo, inawezekana ni wewe, inawezekana ni ndugu yako. Namna iliyo nzuri ya kumsaidia ndugu yako ni maombi. Inawezekana yuko kwenye wakati mgumu, inawezekana yuko kwenye changamoto na amekataa msaada kutoka kwa Mungu, lakini nakwambia msaada pekee ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini tuliona namna ambavyo Hezekia alikuwa katika hatari ya kufa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, akapelekewa taarifa. Na ngoja nikwambie, magonjwa hayaangalii wewe ni nani, magonjwa hayaangalii cheo cha mtu, magonjwa hayaangalii fedha ya mtu, magonjwa hayaangalii uchumi wa mtu. Biblia inasema Hezekia ni mfalme, lakini aliugua akawa kwenye hatari ya kufa. Biblia inasema Hezekia alipoambiwa ya kwamba tengeneza mambo ya nyumbani mwako maana utakufa, Hezekia alikubali. Walio wengi leo wanateswa na roho ya kiburi, wanateswa na roho ya kujihesabia haki. Wanapoambiwa kwa habari ya kutengeneza mambo ya maisha yao wenyewe wanakataa. Lakini Biblia inasema Hezekia alikubali kutengeneza mambo ya nyumbani mwake, na Biblia inasema Mungu akamwongezea miaka 15 kutoka pale. Maana yake nini? Maana yake Mungu alimponya huo ugonjwa, Mungu alimwondolea huo ugonjwa, na baada ya kumwondolea ugonjwa akaishi miaka 15 mbele. Na mimi natamka jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai ya kwamba ikiwa unahitaji kuponywa na Bwana, inawezekana roho yako ni dhaifu na nafsi yako ni dhaifu, kubali kutengeneza na Bwana jioni ya leo, ili ya kwamba yeye Bwana aiponye roho yako, ili ya kwamba yeye Bwana aiponye nafsi yako, ili ya kwamba yeye Bwana ayaponye maisha yako, ili ya kwamba yeye Bwana akuondolee huo ugonjwa ambao umekamata mwili wako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amina.
Naomba unisikie mtu wa Mungu.
Amina.
Hezekia kumtafuta mchungaji wake, ni yeye alikubali kutengeneza. Kuna mtu ambaye umeombewa na kuombewa na kuombewa, umewekewa mikono na kuwekewa mikono, lakini bado haujapona. Nataka nikwambie shida yako ni moja tu. Wewe unafikiria maombi yatakusaidia ukiwa kwenye dhambi. Nakwambia maombi hayatakusaidia ukiwa kwenye dhambi. Ni lazima ukubali ya kwamba ni kweli nahitaji kutengeneza. Ukitengeneza na Bwana, yeye Bwana atakuponya, yeye Bwana ataisikia sauti.
Yako. Maandiko yanasema Hezekia alijigeuza uso akatazama ukuta akamlilia Bwana.
Amina. Ndio. Ndio.
Mahali pale hapakuwepo na nabii, mahali pale hapakuwepo mwinjilisti, mahali pale hapakuwepo mchungaji, mahali pale hapakuwepo mtume, lakini ni yeye mwenyewe Hezekia.
Yes. Yes. Ndio. Kabisa.
Na mimi nakwambia jioni ya leo uko uponyaji wako mahali hapa, lakini tengeneza mambo ya nyumbani mwako, tengeneza mambo ya maisha yako, tengeneza mambo ya familia yako, ili Bwana ayaponye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Bahati mbaya neno la Mungu liko hivi, mwingine linapopita anasema neno hili ni kwa ajili ya fulani. Kama uko hapa na unalisikia neno la Mungu mahali ulipo, ni kwa ajili yako.
Amen.
Simwambii mwingine kutengeneza, na kuambia wewe kutengeneza, kwa sababu wakati mwingine hatujui kama wewe ni mchawi, lakini Mungu anajua wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, na unaelewa, sio kwamba uelewi ya kwamba hakika haiko mbingu ya wachawi. Unalijua hilo, unalifahamu hilo, na ndio maana niko hapa kukwambia tengeneza, ili Mungu aponye maisha yako, ili Mungu aponye uchumi wako, ili Mungu aponye familia yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Ni lazima ukubali kutengeneza. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay. Yesu ni mponyaji wa magonjwa ya kupooza, magonjwa ya kupooza, magonjwa ya kupooza. Hili ndilo jambo kwa dakika chache tuangalie, alafu tukaombe kwa dakika chache, kwa sababu Mungu ni mponyaji wa magonjwa yote, na jioni ya leo yeye akupe huo uzima na uponyaji. Tuanzie mahali hapa. Miongoni mwa maagizo ambayo Bwana Yesu aliwapa wanafunzi wake ni pamoja na agizo la kuponya magonjwa. Miongoni mwa maagizo ambayo Bwana Yesu alikuwa akiwaagiza wanafunzi wake kwa msisitizo na mara kwa mara ni pamoja na kuponya magonjwa. Sasa hii inatuonyesha kwamba magonjwa ni moja ya kitu hatari kinachotesa na kuhangaisha maisha ya watu wengi. Kitabu cha Mathayo sura ya 10, kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 10, tukianza na mstari wa 5a alafu tusome mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Maandiko anasema hao tena shala Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema. Maana yake hawa ni wanafunzi wa Yesu. Yesu mwenyewe anawaagiza wanafunzi. Sasa moja ya agizo ambalo anawapa ni hili kwenye mstari wa 7, akisema katika kuenenda kwenu, hao wanafunzi, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Hilo jambo la kwanza, kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini mstari wa 8 anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Amen.
Miongoni mwa maagizo ya Yesu kwa wanafunzi wake, anawaagiza mnapoendea watu ni lazima muambie ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Na ndugu zangu, mnaelewa ya kwamba hakuna haja ya kutumia nguvu kuzungumza kwa habari za mwisho wa dunia. Mambo tunayoyaona leo ni ishara ya wazi Ya kwamba mwisho wa dunia umefika. Yesu yuko karibu kuja kulichukua kanisa lake. Ndio maana nakusihi ndugu yangu, usije ukasema mimi sikuambiwa, usije ukasema mimi sikusikia. Sauti hii na neno hili ni kwa ajili yako. Mwisho wa ulimwengu huu umekaribia. Mwisho wa ulimwengu huu umefika. Mambo yanaonyesha yale yanayotendeka leo, yanaonyesha wazi mambo mengi mabaya ambayo zamani yalikuwa ni ya kukimbia, leo yamekuwa ya kukimbilia. Yale ambayo yalikuwa ni maovu ya kuchukiza, yenye kukinai, leo hii yamekuwa ni mambo ya kufurahisha. Na mhubiri akasema katika neno lake ya kwamba ni ajabu sana kwenye dunia hii tuliyo nayo leo, mambo ya upumbavu na mambo ya kijinga yamepewa heshima kubwa. Mwenyewe unaweza ukaona yale yanayofurahisha moyo wako miongoni mwa yaliyo mengi ni yale yaliyo ya kipumbavu. Na mahali pengine limekuwa ni jambo la ajabu ya kwamba watu wanapenda uongo kuliko kweli, watu wanapenda dhambi kuliko utakatifu. Hizi ni ishara za wazi ndugu yangu ya kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Ni vizuri ukajiuliza ya kwamba ikiwa leo Yesu anashuka mahali hapa, utakuwa wapi wewe? Maana dhamiri yako inashuhudia na moyo wako unashuhudia. Ikiwa saa hii Yesu anashuka kulinyakua kanisa lake, na wewe utakuwa miongoni mwao watakaonyakuliwa kama kanisa lake. Ni vizuri ukajiuliza, ni vizuri ukajitafakari, na kama ukiona ndani ya moyo wako ya kwamba hakika mimi simo miongoni mwao, ndugu yangu, usiailishe leo. Ni vizuri ukatengeneza ili ukawa miongoni mwao, maana mwisho wa dunia umekaribia. Yesu yuko karibu kuja. Yesu yuko karibu kulichukua kanisa. Yesu yuko karibu kuwachukua wateule wake. Ni vizuri ukajiweka sawa ili yeye ajapo hajakunyakue na wewe. Ni hasara kubwa ikiwa utaachwa, ni hasara kubwa ikiwa utazikosa mbingu. Ni kilio na kusaga meno, ni huzuni na masikitiko, ni vilio visivyokoma. Na ndio maana ni heri leo ukaisikia sauti hii ukatengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Bwana asifiwe.
Amina.
Onyesha tu ili uone, kwa sababu tunataka kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Marko 16 mstari wa 17 na wa 18. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Mstari wa 18, watashika nyoka, hata wakinywa cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hili ni agizo la Yesu ambalo anawaagiza wanafunzi wake. Wanafunzi wake ni wale waliaminio jina la Yesu, na ndio maana anasema ya kwamba na ishara hizi zipi anazozitaja huko mbele zinaambatana na hao waaminio. Manake yoyote anayemwamini Yesu, ziko ishara zinazoambatana naye, yako matendo yanayoambatana naye. Manake na wewe ukisema ndani ya moyo wako ukachagua ya kwamba nachagua kumwamini Yesu Kristo, ziko ishara zinazoambatana na wewe zinazokutambulisha ya kwamba wewe na wewe unamwamini Yesu. Sasa ishara mojawapo ambayo ndio msisitizo wangu mkubwa ya kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amina.
Maana yake kwamba kama unamwamini Yesu, ukiweka mikono yako juu ya mtu aliye mgonjwa anapokea afya. Na niseme jambo hili, nilisema na jana, nirudie na leo. Yoyote anayemwamini Yesu, Yesu anampa mamlaka kamili. Ndiyo maana usisubirie kuombewa. Ukimwamini Yesu, kuna ishara, kuna mamlaka, kuna nguvu isiyo ya kawaida inayoanza kutenda kazi ndani yako. Manake una watoto nyumbani wanaumwa, wewe unamwamini Yesu. Biblia inasema ukimwamini kuna ishara zinaambatana na wewe. Kabla hujachukua hatua ya kusema naenda hospitalini, Biblia inasema omba, wekea mikono watoto wako kwa jina la Yesu. Omba. Mama umeokoka, ni mume wako anaumwa, omba kwa ajili yake. Mwambie Bwana, mimi namwamini Yesu, na Yesu amesema mimi napomwamini amenipa mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa, ili ya kwamba kama mtu ni mgonjwa aweze kupokea afya. Kwa hiyo nakuombea kweli, pamoja na kwamba unaenda hospitalini, lakini nakuombea kwanza. Biblia inasema watu wa Mungu ya kwamba jambo la kwanza, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, aombe. Nilisema jana, wengine mmeshajipa hatimiliki ya magonjwa. Ukisikia tu kichwa kamegonga kidogo, unaagiza diklopa zako, nileteni diklopa zangu mahali pale. Ngoja nikwambie, mengine ni mapepo tu yanapita kukutikisa. Manake kama una Bwana, unasimama, unaanza kukemea, unavunja hiyo roho ya maumivu. Mengine jamani, sio ya kunywea dawa, mengine ni kwa jina la Yesu yanaondoka, yanasambaratika. Jifunze, jizoeze. Watoto wako, familia yako wawekewe mikono, wewe mwenyewe waombe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amina. Amen.
Hebu muulize jirani yako, hivi Yesu uliye naye wewe ni pambo? Mambo kwenye familia ambayo mwenyewe unajua ya kwamba hili jambo ni la kuombea, kwamba jamani, tulieni kwanza, subirieni, kuna kitu tu hakiko sawa. Hebu pamoja na hayo mnayotaka kuyafanya, hebu kwanza tuombe. Mimi namwamini Yesu, hebu kwanza tuombe. Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Maadamu unamwamini Yesu, kuna ishara inaambatana na wewe, na Biblia inasema watatoa pepo. Nataka nikwambie kuna mapepo ambayo yanaweza yakawavuruga tu kwenye familia, yanawachanganya tu, yanawakoroga tu, lakini namna mojawapo ya kuyadhibiti na kuyatoa ni lazima uamini moyoni mwako na uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja nikutoe matongotongo haya. Unajua wengine wanaamini kwamba pepo lazima limwangushe mtu. Kuna watu wana mapepo wanaombewa na hawaanguki.
Ndio.
Mapepo yanaondoka kimya kimya, yanaondoka kimya kimya. Na wengine wanaelewa kwamba mapepo yakiingia ndani ya mtu lazima yampagae. Wengine hawapagawi, hauoni amepagawa, lakini ndani kuna mapepo. Unajua tu huyu mtu sio wa kawaida, haya nayo yaongea, ndani kuna pepo. Pamoja na kwamba unajua kuna pepo na wewe unamwamini Yesu, cha ajabu upo tu una Yesu wako. Yesu wako ni kwa ajili ya kuombea chakula. Baba, takasa chakula hiki na kitakasa kwa damu ya Yesu, amen. Nakula naponya chakula hiki kwa damu ya Yesu, amen. Nakula, naponya chakula. Kwa hiyo Yesu uliye naye ni kwa ajili ya chakula tu. Yesu uliye naye ni kwa ajili ya mambo gani? Biblia inasema na ishara hizi. Sasa nataka nikwambie, ni lazima ujue ya kwamba unapomwamini Yesu ziko ishara zinazoambatana na wewe. Ishara mojawapo ni pamoja na kuponya magonjwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya. Na mimi nakwambia jioni ya leo, yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yuko Mungu aliyeniweka mahali hapa.
Amina.
Yeye amenipa mamlaka hiyo ya kwamba kupitia jina la Yesu Katika Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Nakupa maagizo dakika chache tu, alafu nikakupe mfano kama miwili, alafu tuombe. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema hii inakuonyesha agizo la Yesu. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Nataka uelewe kwa nini Yesu kila akiwaagiza anawapa mamlaka juu ya pepo, anawapa mamlaka juu ya magonjwa. Maana yake magonjwa ni miongoni mwa vitu hatari vinavyoyasumbua maisha ya watu wengi. Yaani kuna mtu uchumi umekamatwa na ugonjwa tu. Yaani kuna ugonjwa fulani, huo ndio unaotafuna uchumi. Kuna ugonjwa fulani, na sikiliza, shetani huwa anatafuta mlango, anatafuta mlango ili nimuweze huyu, nipitie eneo gani? Anachagua eneo la ugonjwa au dhaifu. Kwa nini? Wewe ni wa kujihurumia mno kidogo tu. Yani ukisikia habari za misiba hazikutikisi, lakini ukisikia habari ya ugonjwa kidogo tu umetikisika. Kwa hiyo shetani huwa anatafuta hiyo milango. Sasa mapepo na magonjwa vina uhusiano kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana anawapa mamlaka dhidi ya pepo wote, lakini na kuponya maradhi. Mstari wa pili, akawatuma watangaze ufalme wa Mungu na kuponya na kupoza wagonjwa, na kupoza wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya kanisa.
Amina.
Mtikisie jirani yako, mwambie leo lazima uondoke na uponyaji katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie tena leo lazima uondoke na uponyaji katika jina la Yesu. Maana iko mamlaka ya Yesu, iko mamlaka ya Yesu. Hiyo mamlaka ya Yesu inaponya maradhi yote.
Amina.
Iko mamlaka ya Yesu.
Ndio.
Hiyo mamlaka ya Yesu inapooza magonjwa yote.
Ndio.
Na mimi katika jina la Yesu ninatamka kwa jina la Yesu, kila ugonjwa unaokutesa kwa jina la Yesu ukuachie.
Amina. Ndio. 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 Amina.
Kwa muda wako utasoma Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 9. Kwa hiyo uponyaji ni moja ya kipaumbele cha ufalme wa Mungu. Uponyaji wa magonjwa na maradhi mbalimbali ni moja ya kipaumbele cha ufalme wa Mungu, pamoja na mengine yote. Kwa sababu nisikilize, mtu wa Mungu, hauwezi kumfundisha mtu juu ya utajiri na mtu ni mgonjwa, anaumwa. Utajiri utamfaa nini akiwa ni mgonjwa? Utajiri utamsaidia nini akiwa ni mgonjwa? Si kwamba utajiri ni mbaya, lakini utamfaa nini ikiwa ni mdhaifu, ikiwa ni mgonjwa? Namfundisha mtu juu ya mafanikio, yatamfaa nini ikiwa kichwa kinawaka kama moto? Badala ya kutaka kulala kwenye godoro zuri, kitanda kizuri, anatamani alale kwenye beseni la maji, anajipoza humo. Naona mwambia tajirika, fanikiwa. Mafanikio yatamfaa nini? Yatamsaidia nini? Kwa hiyo nataka uelewe ya kwamba moja ya kipaumbele cha ufalme wa Mungu ni uponyaji. Sasa nikupe mifano miwili ya watu walioponywa ugonjwa wa kupooza. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 5. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari wa 2 mpaka ule Wa 9. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Jamii kubwa ya wagonjwa, maana yake hawakuwa wachache, walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, nao waliopooza wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika alishuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Muulize jirani yako, wataka kuwa mzima?
Wataka kuwa mzima?
Muulize tena, wataka kuwa mzima?
Wataka kuwa mzima?
Tusikilize majibu ya huyu mgonjwa. Anasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Amina.
Simama, jitwike godoro lako uende.
Amen.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, nadhani nizungumze kama mambo mawili tu au matatu, nikupe mfano wa pili alafu tukaombe. Biblia inasema huyu mgonjwa alikuwa ni mgonjwa kwa miaka 38. Miaka 38. Sijajua wewe ni kwa muda gani. Manake ukubwa wa muda wa ugonjwa kwenye mwili wako sio kigezo cha wewe kutokupona. Kwa sababu kuna mwingine akiugua muda mrefu anasema huu ugonjwa bwana, basi utakuja kuniua, nitakufa na huu ugonjwa. Biblia inasema miaka 38 ni umri wa mtu. Lakini Biblia inasema alipokutana na Yesu, Biblia inasema ugonjwa uliokaa miaka 38 ukaondoka ukamwachia. Maana yake nini? Maana yake inawezekana tatizo lako limedumu kwa muda mrefu, likikutana na Yesu lazima liondoke. Inawezekana liko tatizo kwenye ndoa, inawezekana liko tatizo kwenye familia la kutokuolewa, la kutokuoa, la umasikini, ni la muda mrefu mno.
Ndio.
Inawezekana umeshakata tamaa ukasema na mimi nitakufa tu kama walivyokufa babu zangu wakiwa maskini hawana nyumba. Lakini nakwambia jioni ya leo, ukikutana na Yesu hilo tatizo linaondoka.
Ndio. Ndio. Amina.
Ukikutana na Yesu hilo tatizo linaondoka.
Yes.
Na mimi nakuombea jioni ya leo kwenye maisha yako na moyo wako, hebu kutana na Bwana aliondoe hilo tatizo.
Amina. Ndio. Ndio. Yes.
Hebu kutana na Bwana aliondoe hilo tatizo.
Amina. Ndio. Amina.
Fungua moyo wako ili yeye aingie.
Amen.
Akiingia analiondoa hilo tatizo katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Usitishike na urefu wa muda, limekaa muda mrefu, limedumu kwa muda mrefu, lakini ukikutana na Bwana lazima liondoke. Ukikutana na Yesu lazima lisalende. Mimi nilikuwa naiwaza miaka 38 ni miaka mingi mingi. Yaani kuna katoto kanazaliwa kanafikisha umri wa miaka 30, kanaambiwa babu yako yupo kanisani, yupo kanisani. Kwa nini? Anaumwa, yupo kanisani. Toka lini? Toka mwaka fulani mpaka leo hii ni miaka 30 bado yupo, mpaka anafikisha miaka 38. Pamoja na muda huo wote, nataka nikwambie kwa Bwana hakuna kuchelewa.
Inawezekana umeenda huku na kule haujapata msaada. Yuko Yesu anayeweza kusaidia. Na jioni ya leo pokea msaada unaotoka kwa Bwana katika jina la Yesu.
Amina.
Pokea uponyaji unaotoka kwa Bwana katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Sasa nisikilize, ugonjwa mwingine wa kiroho ni huu hapa. Huu ndio unaotesa. Na kama kuna mtu huko hapa unajifanyaga tu ugonjwa wangu, ugonjwa wangu ushindwe, hakuna haja ya kukuombea. Magonjwa yote ni ya shetani, sio wa kwako. Sasa angalia, amekutana na Yesu. Yesu anamuuliza, unataka kuwa mzima? Hebu muulize jirani yako, unataka kuwa mzima?
Unataka kuwa mzima?
Muulize tena, unataka kuwa mzima?
Unataka kuwa mzima?
Ishu inaanza kwenye kutaka. Kweli Yesu yupo, kweli Yesu anaponya, lakini unataka kuwa mzima? Manake kama ndani ya moyo wako hauna utashi wa uzima, nataka nikwambie utaombewa na kuombewa, lakini hautapona. Lakini utawekewa mikono na kuwekewa mikono, hautapona. Ni lazima ndani ya moyo wako mwenyewe unuie ya kwamba ninataka huo uzima, nataka huo uponyaji, nataka hayo mafanikio, nataka huo ushindi, nataka.
Amen.
Lazima useme ninataka. Na ndio maana Yesu akauliza.
Amen.
Nilikutana na kisa kimoja cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wana akili mbovu. Alienda mkutanoni, mtumishi wa Mungu akawa anaombea wagonjwa. Huyo bwana amekaa kwenye kiti, nguvu za Mungu zinashuka. Mtumishi wa Mungu anamwambia simama. Akataa kusimama. Simama. Akataa kusimama. Baadaye akaanza kuongea. Mtumishi wa Mungu kamsogezea sikio. Vipi? Akamwambia nikipona takosa watu wa kunisaidia. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie au na wewe unapenda msaada. Takosa watu wa kunisaidia. Watu wanavyokuja na vijuisi vya matame. Jamani pole, pole, wanakuletea na vimachungwa. Hiyo ni antena, utakufa wewe. Lazima usimame, lazima utake mwenyewe. Lazima. Ngoja nikwambie, Mungu hamlazimishi mtu kupona. Mungu anao uponyaji, lakini ili uponyaji wa kimungu uingie kwenye moyo wa kwako ni lazima utake. Mwambie jirani yako, lazima utake.
Lazima utake.
Mafanikio yapo, ili uyapate lazima uyatake. Unasema mimi nataka kufanikiwa. Mtu ambaye hajataka, swala la kukata tamaa liko mlangoni. Sasa angalia, Biblia inasema akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Leo nisema hivi, uponyaji wowote unaambatana na maelekezo. Uponyaji wowote unaambatana na neno. Na mimi nasema liko neno ambalo Mungu jioni ya leo anaenda kutamka kwenye maisha yako. Liko neno ambalo Mungu anaenda kukupa kwenye maisha yako kupitia maombi tunayoomba mahali hapa, tutakayoomba mahali hapa. Hilo ni neno la maelekezo kwako. Na mimi najua ya kwamba Bwana atakuinua, Bwana atakuponya, atakutoa kwenye huo ugonjwa. Lakini ngoja niongeze msali, ule msali wa 14, unisikilize mtu wa Mungu, ya kwamba chanzo cha magonjwa ni dhambi. Chanzo cha magonjwa ni dhambi. Chanzo cha magonjwa ni dhambi. Ndio maana kwenye msali wa 14, Injili ya Yohana 15, sura ya 15 mstari wa 14 anasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Manake iko dhambi ambayo huyu mtu aliifanya ikapelekea ugonjwa. Mimi nataka nikwambie ya kwamba kabla hujaponywa, kabla hujafunguliwa, unatangulia msamaha. Na ndio maana Zaburi ya 103 mstari wa 3 unasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kabla hujaponywa lazima usamehewe kwanza, kwa sababu dhambi ndiyo inayofungulia magonjwa, dhambi ndiyo inayoleta magonjwa. Maana yake nini? Dhambi ikiondoka, magonjwa yanaondoka. Dhambi ikiondoka, mapepo yanaondoka. Dhambi ikiondoka, miungu inaondoka. Huwa anawaambia watu, na nikwambie jioni Leo usikimbilie kukemea mapepo, kimbilia kuishinda dhambi. Ukiishinda dhambi, mapepo yanakukimbia. Ukiishinda dhambi, wachawi wanakukimbia. Ukiishinda dhambi, wakuu wa giza wanakukimbia. Wewe ishinde dhambi tu, wewe ishinde dhambi. Mwambie Yesu akusaidie. Ukiishinda dhambi, umemshinda shetani. Na jioni ya leo, kabla tujaomba juu ya uponyaji, taka kusamehewa.
Amina.
Ukisamehewa, uponyaji upo. Nimalizie mfano huu tuombe. Sita usoma, lakini kutajia kifungu kwa sababu nataka tukaombe. Marko sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Marko sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Hii ni habari ya yule mwenye kupooza aliyebebwa na rafiki zake wanne. Alipooza kwa muda, Biblia haijataja muda, lakini alikuwa amepooza. Sasa angalia, Biblia inasema wakambeba mpaka mahali Yesu alipokuwa. Walipofika mahali Yesu alipo, Biblia inasema hawakupata nafasi, wakatoboa dari, wakatoa bati, wakamshusha yule mwenye kupooza mbele ya Yesu. Hicho ni kisa kinachoeleweka. Nizungumze mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza, kwenye maisha chagua marafiki sahihi. Mwambie jirani yako, chagua marafiki sahihi.
Chagua marafiki sahihi.
Marafiki ambao watakubeba kwenye wakati wa shida, kwenye wakati wa dhiki, kwenye wakati wa matatizo.
Amen.
Chagua marafiki sahihi. Huwa nawaambia watu na nikwambie na wewe, kuwa ujirani sio sababu ya kuwa urafiki. Urafiki haugarantiwi na ujirani. Urafiki unagarantiwa na viwango vya kuelewana na kupatana, kiasi kwamba mtu yuko tayari kukubeba. Ukiona una marafiki wa kwenye furaha, wewe hauna rafiki. Ukifika wakati wa shida wanakuacha. Ukifika wakati wa matatizo wanakuacha. Huyu ndugu alikuwa mgonjwa, hawezi kutembea. Kuna nyakati kwenye maisha hautaweza kutembea, itabidi apatikane mtu wa kukubeba ili kukufikisha kwenye msaada. Sasa ili umpate mtu huyo, ni lazima uwe na uchaguzi wa kuchagua watu sahihi wa kuambatana nao, watu sahihi wa kutembea nao. Niseme jambo hili, maisha ya watu wengi yameharibiwa na watu. Unachagua aina ya marafiki ambao ni waharibifu, na tena ulivyo king'ang'anizi na kichwa ngumu, unaelewa huyu mtu hafai hata kwa matumizi ya kawaida, hafai hata kwa matumizi ya kawaida. Mungu mwenyewe aliyemuumba amesalenda, akasema hii ngoma hii ngoja itavunwa hivyo hivyo isipojirekebisha. Lakini wewe umejitia kichwa ngumu, unaelewa, lakini bado umewang'ang'ania. Na ndio maana mwisho wa maisha yako utakuwa ni mgumu, kwa sababu umechagua kutembea na watu wasio sahihi. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33, maandiko yanasema tusidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maana yake marafiki wanaweza kukuharibu. Chagua watu sahihi wa kuambatana nao. Chagua. Sitaki nikwambie uwe na uadui na watu. Salimia watu, salimia watu, kuwa na amani na watu. Lakini inapofika swala la watu wa kuambatana nao, chagua nani awe rafiki, nani awe rafiki. Jifunze kwa Daudi. Daudi anasema ya kwamba kwenye Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, maandiko anasema heri mtu yule asiyekwenda katika baraza la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo itafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Mafanikio ya mtu yanatokana na aina ya watu Wanaomzunguka. Chagua watu, chagua watu, isiwe tu ili mradi. Kuna wengine ni wazee, lakini wazee umri. Kuna wengine ni watu wazima, lakini ni watu wazima ovyo. Utu uzima sio sababu inayogarantii urafiki, kwa sababu ni hasara kama mtu ni mtu mzima kwa umri, lakini hana hekima, hana akili, ana mashauri ya kukupoteza. Hafai, achana naye. Chagua watu watakao kubeba. Tikisia jirani yako, mwambie chagua watu ambao wanasema tumepunguza mmoja, tumebaki sisi, ndio akome. Alikuwa anajisikia mno, na kwa unafiki wanakupa pole nyingi. Chagua marafiki sahihi wa kuambatana nao. Lakini kwenye jambo la pili, ili uponywe ni lazima unie kuponywa. Hawa ndugu wamemfikisha kwenye uponyaji. Yesu mponyaji yupo, lakini Biblia inasema haikuwa rahisi kumuona Mungu, haikuwa rahisi kumfikia Yesu, haikuwa rahisi. Lakini hawa jamaa hawakukatishwa tamaa na mazingira. Na mimi niseme jambo hili, sio tu uponyaji kwenye maisha. Ili ufanikiwe lazima upanie, unie, ukusudie ndani ya moyo wako. Hakuna kitu kinachopatikana kwa urahisi. Haliko jambo linalopatikana kwa urahisi. Hakiko kitu kinachopatikana kwa urahisi. Ni lazima unie.